Habari za asubuhi.
Welcome to SACCPhilly's video worship service.
Karibuni kwenye SACCPhilly video hii ambayo ni ya ibada ya maabudu.
Today is Sunday, April 26, 2020.
Leo ni Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 4 2020.
I'm Pastor David Grange, and I'm with, as usual, my good friend Solomon, our translator.
Jina langu ni Mchungaji David Granger ambaye niko na rafiki yangu ambaye ni mkalimani wangu wa kila wakati.
This is our Swahili English version of the worship service.
Hiki ni kipindi chetu cha ibada la Kiswahili na Kiingereza kwa pamoja.
If you prefer, there is an English-only video worship service on the SACCPhilly YouTube channel.
Na kama utakwenda kupendelea kufuata ibada kwa Kiingereza tu, utakwenda kuipata kwenye channel yetu ya
SACCPhilly.
SACCPhilly kwenye YouTube.
We are so glad that you chose to use this video as part of your morning worship.
Tuna furaha kubwa sana unapokwenda kutumia video hii kama sehemu yako ya ibada ya Jumapili.
Let's begin with the call to worship.
Acheni tuanze na wito kwa maabudu.
Hear the Psalm, Psalm 61.
Hapa tunakwenda kusoma katika Zaburi ya 61 au 61.
Hear my cry, O God, listen to my prayer. From the end of the earth I call to you when my heart is faint. Lead me to the rock that is higher than I, for you have been my refuge, a strong tower against the enemy.
Ee Mungu, usikie kilio changu, usikilize sala yangu. Ninakulilia kutoka miisho ya dunia nikiwa nimevunjika moyo. Uniongoze juu kwenye mwamba mkubwa, maana wewe ndiwe kimbilio langu, kinga yangu imara dhidi ya adui. Naomba nikae nyumbani mwako milele, nipate salama chini ya mabawa yako. Ee Mungu, umezishika ahadi zangu, umenijalia sehemu yangu unayowapa wale wakuchao. Umjalie mfalme maisha marefu, miaka yake iwe ya vizazi vingi. Atawale milele mbele yako, e Mungu, fadhili na uaminifu wako vimlinde.
Indeed, our God is a strong refuge.
Ni kweli Mungu wetu ni kimbilio la ajabu.
When our heart is faint, we can run to him.
Wakati mioyo yetu inakwenda kuvunjika, tunatakiwa tumkimbilie yeye.
He is the rock.
Yeye ni mwamba.
He is so much greater than us.
Yeye ni mkuu kuliko sisi.
Higher than I, it says in the text.
Yeye yuko juu juu na zaidi.
And yet, he is accessible.
Na yeye ndiye anayetukubali, anatukubali.
We can turn to him.
Tunaweza kumrudilia yeye.
He hears our cry.
Yeye anasikia vilio vyetu.
He listens to our prayer.
Anakwenda kusikiliza maombi yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's take a moment to confess our sins before the Lord.
Hacha tuchukue muda wa kwenda kutubu maovu yetu mbele ya Bwana.
Let's together bow our hearts, bow our heads, and confess or agree with the Lord as to our sins.
Hacha twende kuinamisha mioyo yetu na kushusha vichwa vyetu mbele zake Bwana kwa ajili ya maovu yetu kwa Bwana.
Let's pray.
Acha tuombe.
Lord, have mercy on us.
Baba, uwe na rehema kwetu.
We confess that we have sinned against you.
Baba, tunakwenda kutubu maana tumekwenda kutenda dhambi mbele zako.
We have sinned against our neighbor
Tumekwenda kuwakosea majirani zetu.
in thought and deed.
Tumekwenda kuyafanya maovu katika mawazo na katika vitendo.
We have thought we have sinned against you in things done and things left undone.
Tumekwenda kutenda maovu kwa mawazo yetu, kwa vitendo na mambo yale ambayo hatukwenda kuyatenda kwa vitendo.
We pray according to your great mercy that you would forgive us.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya rehema zako zilizo nyingi, utakwenda kutusamea.
We call out to you for the blood of the covenant which covers our sins.
Tunakuita kwa ajili ya damu ya agano ambayo inakwenda kuosha maovu yetu.
We thank you, Father, that you are changing us, giving us a desire to do what is right.
Baba, tunakwenda kushukuru maana unakwenda kutubadilisha na kutupatia maamuzi ya kufanya yaliyo mapenzi yako.
We renounce our sins.
Tunakwenda kuyasema wazi maovu yetu.
Instead, we seek to follow your way.
Na hivyo Baba, tunataka tukufuate wewe.
Give us the strength
Baba, tupatie nguvu kwa neno lako, kwa Roho wako.
by your word, with your Spirit. We thank you today that our sins are forgiven
Tunakushukuru siku ya leo kwa sababu maovu yetu yamekwenda kusamehewa
and that we can pursue righteousness in Jesus' name.
na tunaweza kufuata njia ya haki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Our scripture reading this morning is taken from Matthew chapter 28.
Usomi wetu wa neno siku ya leo tunaupata katika Mathayo sura ile ya 8 ya 28 samani.
Matthew chapter 28, verses 16 through 20. This passage is also known as the Great Commission.
Ni wito ambaye Yesu Kristo aliacha ametuagiza, ni agizo ambayo Yesu Kristo aliacha ameagiza kwa wanafunzi wake.
I will read first in English and then Solomon will read in Swahili.
Nitasoma kwanza kwa Kiingereza na baadaye Solomon atasoma kwa Kiswahili.
Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and said to them, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age." The word of the Lord. Thanks be to God.
Tunasoma Mathayo 28:16 mpaka 20, nasema wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliowaagiza Yesu. Walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote na mpaka mwisho wa nyakati. Amen.
Amen. At this time, we're going to come together before the Lord with corporate prayer.
Kwa muda huu tutakuja mbele za Bwana sisi wote kwa ajili ya shukurani kwa Bwana.
Again, I'm going to ask Solomon if he could give an update as to how things are going from his friendships and his community. And I'm also going to give you an update from the things I've been receiving. Just want to tell you, first of all, that Annie, my daughter Annie, is doing much better.
Na kwa muda huu tunakwenda taalika Solomon kuzungumza kile ambacho kinachoendelea katika jamii yao ama jamii yetu ya wandugu kutoka Afrika, na pia mimi nitakwenda kuzungumza yale nilio nayo kuhusu jamii yetu ambayo tunashirikiana. Na kwanza nitasema kwa ajili ya binti wangu Eni ambaye kwa sasa anaendelea vizuri.
Thank you for praying for Annie. She's hoping even to go back to work next week.
Asanteni sana kwa maombi yenu kwa ajili ya Eni, na hivi anatarajia kwenda kazini wiki inayokuja.
As we've been talking to people, there's interest in how to receive the stimulus check if they haven't already received the stimulus check.
Na pia kama nilivyokwenda kuzungumza kwa watu na kuweza kuulizia wale ambao tayari wamekwisha kupata zile cheki kutoka kwa serikali na wale wengine labda ambao hawajapata, ni vizuri tujulishane.
Others have asked how they can fill out the unemployment, make an unemployment claim.
Kuna wamoja ambao walikwenda kuulizia kuhusu namna gani wanavyoweza kujaza maombi ama fomu la maombi ile ya kusema kwamba wamepoteza kazi na serikali ikawasaidia kwa sababu wamepoteza kazi.
We want to continue to pray for those who are going through financial difficulty.
Na pia tunaendelea kuwaombea wote wale wanaokwenda kukabiliwa na matatizo ya kiuchumi.
And at the end, during the announcements, we'll give you the number that you can call if you need some help. And our volunteers at Racket Sac Hopefully we'll be able to help you with either finding your stimulus check or pursuing unemployment insurance.
Na mwishoni tutakwenda kutoa namba ya simu kwa ajili ya labda utakuwa na mahitaji ya kuomba sheke yako kutoka kwa serikali uipate, labda una matatizo hayo, au labda una matatizo ya kufanya maombi ya pesa kutoka kwa serikali kwa sababu umepoteza kazi. Na hivyo mtu mmoja ambaye ni wa kujitolea kutoka kwenye Rock and Sack atakwenda kukusaidia kujaza maombi yote hayo ya kiuchumi kama utakwenda kuwasiliana na namba hiyo.
I know, Solomon, you have a praise. You were back to work yesterday.
Yes.
How's that going?
Yeah, I went back to my job. It was good. And I hope that I will continue to work now. And I will thank you, Pastor, for the mask you gave me that are helpful to me, for me, because I drive people, I have to wear my face mask. And also I received the greetings from Bengu's mother, who greets your family and greet everybody in the church, because she said she missed everybody. And she was asking how does Annie is doing now. And she said they keep praying for her, for Annie, because they didn't have any update about Annie's her situation.
Yes, definitely relay our thanks.
Yes.
Our thanks.
Yes.
Feel free to translate that.
Yes. Pia ninashukuru sana kwa sababu na mimi nilirudi kazini jana, nilianza kazi baada ya kukaa nyumbani kama mwezi na wiki, na nilishukuru sana mchungaji aliweza kunipa maski hizi za kufunika kwenye pua na kinywa, kwa sababu mimi ninatembeza watu alafu inatakiwa nivae hizo maski. Na pia kuna salamu ambazo zilitoka kwa mama yake ya Ebengo, alisalimia familia ya mchungaji na alitaka kujua Eni anaendeleaje, ambaye ni binti wa mchungaji, kwa sababu alikuwa kwenye magonjwa. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu amekwisha kupona.
Yes, and please pass on your prayer requests, your praises, your greetings to us. Use the info line. We'll be posting that line, the number at the end of the service here.
Na pia jisikie huru kuchangia na watu wengine shukurani zako, mahitaji yako, mahitaji ya maombi na sifa kwa Mungu kwa njia hii, na itakwenda kuonyeshwa kwenye video na tutakwenda kugawa namba mwishoni mwa kipindi hichi.
And we've been able to visit many of our families on Saturdays. Been bringing around some food and water, and we want to continue to do that in the near future as long as this crisis continues.
Na tumekwenda kuwagawia ndugu, jamaa na marafiki chakula na maji siku ya Jumamosi, na hivyo tunatarajia kuendelea kufanya zoezi hili kama hali hii, janga hili la corona kama litakwenda kuendelea hivi.
Let's continue to pray for one another.
Acha tuendelee kuombeana sisi kwa sisi.
Even now, let's lift up our prayers to the Lord.
Kwa hiyo tusimame ili tuende kumtukuza Mungu.
Let's pray.
Acha tuombe.
Father in heaven, we thank you today
Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru siku ya leo
that you are our great rock,
kwamba wewe ni mwamba wetu mkuu, kimbilio letu, nguvu zetu,
our refuge, our strong tower, our strong tower against the enemy.
mnara wetu wenye nguvu dhidi ya maadui yetu.
And though we have enemies,
Na kwa sababu tuna maadui, wewe ni mkuu, wewe uko upande wetu, wewe unakwenda kutupatia ushindi.
you are greater. You are on our side. You are giving us the victory. Father, we just thank you for healings.
Baba, tunakwenda kusema asante kwa uponyaji.
We continue to pray, Lord, that you would heal those who are ill.
Tunaendelea kuomba Baba kwamba uende kuwaponya wote ambao wanaendelea kuwa wagonjwa.
Take away this virus and its disease.
Nenda kuondoa na kutupa mbali magonjwa haya ya virusi na magonjwa yote haya.
Protect us as we go about our daily tasks.
Tukinge Baba dhidi ya kila jambo baya tunapokwenda katika shughuli zetu za kila leo.
And thank you, Father, we thank you for taking care of us during this crisis,
Tunasema asante Baba kwa kwenda kutulinda dhidi katika wakati huu mgumu tunaoishi.
providing food and financial help when needed.
Unakwenda kutupatia chakula na hali za kiuchumi unakwenda kutupatia katika mahitaji yetu.
Father, you are a good Father, a good heavenly Father.
Baba, wewe ni Baba uliye nzuri, Baba mwema uishie mbinguni.
And We just praise you today for all your goodness.
Tunakwenda kusifu siku ya leo kwa ajili ya mema yote yako.
And Father, we continue to look for opportunities here in this crisis.
Baba, tunaendelea kuangalia nafasi zilizo njema katika wakati huu mgumu tunaoishi.
Opportunities to grow.
Nafasi ya kukua.
We want to emerge from this crisis stronger.
Tunaomba tuwe wenye nguvu katika wakati huu.
We want to grow in faith.
Tunataka tukue katika imani.
We want to grow in knowledge.
Tunataka tukue katika ujuzi.
We want to grow in the Spirit.
Tunataka tukomae hata kiroho.
Father, through this testing, this time of testing, we ask that you would indeed prove us, make us strong.
Baba, katika wakati huu mgumu ambao ni wa majaribio, tunaomba Baba utupe nguvu, tufanye kuwa washindi wenye nguvu na tuwe imara.
And Father, we pray that you would bring us back together again soon.
Baba, tunakwenda kuomba ili uende kutuleta tena kwa pamoja hivi karibuni.
We ask all this in the wonderful, powerful name of our Lord Jesus.
Tunaomba yote haya kwa jina la ajabu na lenye nguvu la Bwana wetu Yesu.
Amen.
Amen.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Please turn in your Bibles to Matthew chapter 28.
Tafadhali fungueni vitabu vyenu katika Mathayo sura 28.
We'll be referring to this text in just a moment.
Tutakwenda kuchunguza neno hili kwa muda mfupi.
Well, Easter is over. It's 2 weeks later.
Pasaka imepita, ni wiki mbili tayari zimepita,
But I just can't stop talking about the resurrection.
lakini siwezi kuacha kuzungumzia kuhusu ufufuo.
I think it's a shame that we focus on the resurrection but one day out of the year.
Nafikiri kwamba ni aibu kuzungumzia ufufuo mara moja tu kwa mwaka mzima.
And even on that day, Easter, we tend to give it such superficial treatment.
Lakini katika siku hiyo ya Pasaka tunakwenda kuipatia mambo mengi ya mazuri.
I love Easter.
Mimi ninapenda sana Pasaka.
Easter, of course, is symbolized with the Easter lily.
Pasaka inakwenda kuwa symbolize ama inakwenda kuonyeshwa kwa picha ya maua ya Pasaka.
Here you have a stalk that's come out of the ground, pushed up out of the ground, a strong stalk.
Hapo unakwenda kuona shina la ua hili linakwenda kuchipuka kutoka ardhini,
And then on top you have these beautiful flowers.
na huku juu unakwenda kuona maua haya mazuri,
I don't know if you ever noticed, they sort of look like trumpets.
na unavyokwenda kuyaona yanaonekana kama tarumbeta
And they smell so good.
na inanukia vizuri.
Indeed, these are wonderful representations of the resurrection of our Lord Jesus Christ.
Na kweli hii inalinganishwa ama inafananishwa na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
But what's sad about these plants is that they tend to wilt and fade so quickly.
Lakini maua haya yanakwenda kunyauka haraka iwezekanavyo.
Is this how we treat the resurrection?
Na ni namna hii tunavyokwenda kujadili ufufuo.
Indeed, we get very excited about it on Easter Sunday.
Na kweli tunakwenda kuwa wenye furaha katika Jumapili ya Pasaka.
But then that luster, that excitement begins to fade.
Na baadaye tu hiyo furaha yetu inaanza kwenda inadidimia.
But I'm not going to let us do that.
Lakini mimi sitawaachieni kufanya hivyo.
Again, this week, we're going to go deeper into the meaning and the significance of the resurrection.
Na tena mara tena siku ya leo tutakwenda kuzamilia ndani sana kuona maana ya ufufuo.
The resurrection is about power.
Ufufuo inahusu mamlaka.
This week, again, we're going to talk about the power of the resurrection for today.
Na hivyo ndio maana tutakwenda kuzungumzia kuhusu nguvu za ufufuo katika siku ya leo.
My sermon title is simply The Power of the Resurrection for Making Disciples.
Kichwa changu cha neno inasema kwamba nguvu za ufufuo katika mpango wa kufanya watu kuwa wanafunzi.
Last week, we talked about the power of God, of Christ's resurrection over sin.
Wiki iliyopita tulikwenda kusema kuhusu nguvu za ufufuo dhidi ya dhambi.
We think of course, the power of the resurrection. We think of something future.
Wakati tunapozungumzia kuhusu nguvu za ufufuo, tunakwenda kufikiria jambo linalokuja kwa siku za mbele.
Indeed, on that day of resurrection, he will raise us and give us a new powerful body.
Na ndiyo katika siku hiyo ya ufufuo atakwenda kutufufua sisi wote na kutupatia miili yenye utukufu.
It will be a body that will never die.
Itakuwa ni miili ambayo haitakufa kamwe.
It will be a body that will resist sin.
Itakuwa ni miili ambayo haitokwenda kufanya dhambi.
We look forward to that day of power.
Tunakwenda kutazamia siku hiyo ya nguvu hizo.
But indeed, the power of the resurrection is for us today.
Na kweli nguvu hizo za ufufuo ni ziko pamoja na sisi siku ya leo.
Indeed, Christ has been raised from the dead so that we might have power over our sin today.
Na ndiyo Yesu Kristo alifufuliwa kutoka wafu ili sisi tuwe na nguvu dhidi ya dhambi siku ya leo.
Turn in your Bibles to Romans chapter 6, verse 4.
Fungua Biblia yako kwenye Warumi sura ile ya 6 verse ya 4.
Here we see that Christ was raised from the dead. It says here in verse 4, he was raised from the dead by the glory of the Father, that we too might walk in newness of life.
Warumi sura ile ya 6 verse ya 4b inasema, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya.
Do you see the connection there in the verse? The connection between our new life or newness of life and his resurrection. Do you see that?
Unakwenda kuona muungano ama ushirikiano wa ufufuo wake na maisha yetu mapya.
Indeed, we are united with Christ.
Kweli tumekwenda kuungana na Yesu.
Here we read in verse 5, it says that we have been united with him in a death like his, and therefore we shall certainly be united with him in a resurrection like his.
Kama tunavyokwenda kusoma Warumi hiyo 6 sura ile verse ile ya 5 nasema, maana kama sisi tumeungana naye katika kufa kama yeye, vivyo hivyo tunaungana naye kwa kufufuliwa kutoka wafu kama yeye.
To understand this connection between his resurrection and our new life is to understand the doctrine of the union of our union with Christ, the teaching of our union with Christ.
Kwa kuelewa na nguvu za ufufuo wake ni vizuri kwenda kujua doktrine ama katiba inayosema kwamba muungano wetu kati yetu na yeye Yesu ulivyo.
See, by faith we have been united with Christ.
Kwa imani tulikwenda kuungana na Yesu Kristo.
And with that relationship, we now have many benefits.
Na katika ushirika huo tunakwenda kuwa na faida nyingi.
We've been united with him in his death.
Tulikwenda kuungana na yeye katika kifo,
We've been united with him in his new life.
tumekwenda kuungana na yeye katika maisha yake mapya.
We know that by his death, he took the penalty of sin.
Kama tunavyojua kupitia mwili wake
He took the penalty of your sin. He took the penalty of our sin, your sin.
alikwenda kuchukua maumivu ya maovu yako.
And we know that we are united with him in life, in his resurrection life.
Kama vile tulivyokwenda kuungana na yeye katika maisha yake na katika ufufuo wake.
Means that we now have the power over sin.
Ina maana kwamba tunakwenda kuwa na mamlaka dhidi ya dhambi.
Verse 6 says, we know that our old self, here in Romans chapter 6 says, Romans 6:6 says, we know that in our old self, our old self was crucified with him in order that the body of sin might be brought to nothing, so that we might no longer be enslaved to sin. For one who has died has been set free from sin.
Warumi 6:6-7 inasema, tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili hali ya dhambi iharibiwe, tusiwe tena watumwa wa dhambi. Kwa maana mtu aliyekufa amenasuliwa kutoka dhambi.
Having been united, having with Christ and having been crucified with him,
Umekwenda kusulubishwa pamoja na Kristo.
we are no longer under sin's power, under sin's bondage.
Tena hatuko chini ya sheria ya maovu ama katika vifungo vya maovu.
Instead, we've been made alive to God.
Kwa sasa tumekwenda kuwekwa hai mbele za Bwana,
And therefore, it says in verse 14 here in Romans 6,
na ndivyo inavyosema katika Warumi sura ya 6:14 inasema,
sin will not have dominion over you, power over you.
Maana dhambi haitawatawala tena.
Indeed, the power of Christ's resurrection is the power that breaks the bondage of sin in our lives.
Na hii nguvu za ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo ndizo nguvu zinazokwenda kuvunja vifungo vya maovu katika maisha yetu.
But there's more. Here, turn back to Matthew chapter 28, our scripture text.
Kuna mengi zaidi tena, fungua kitabu chako ama Biblia yako katika Mathayo sura ile ya 28.
What's going on here?
Ni kitu gani kinachoendelea mahali hapa?
You have Jesus' last words to his disciples before he ascends into heaven.
Ni maneno ambayo Yesu Kristo alikwenda kuyazungumza na wanafunzi wake kabla hajanyakuliwa kwenda mbinguni.
Now we know that when someone gives their last word, it's often filled with significance and meaning.
Unajua, mtu anapokwenda kutoa nani usia wake wa mwisho au maneno yake ya mwisho yanakuwa ni maneno ya maana sana na ya umuhimu mkubwa.
That is certainly the case here as Jesus gives his disciples his final words, his instructions for them as he departs.
Na hii ndivyo ilivyoonekana hata kwa Yesu Kristo alivyokwenda kuwapatia maneno ya mwisho, maelekezo ya mwisho kabla hajaondoka.
And what does he want them to do?
Ni kitu gani alichokitaka sisi tukifanye?
Go into the nations, go into all the world,
Alisema kwamba enendeni katika ulimwengu wote kwa mataifa yote na mwende mkawafanye kuwa wanafunzi,
and make disciples. But you're not going to be alone.
na mjue kwamba hamtokuwa wenyewe.
He says here at the end, lo, I am with you always until the end of the age.
Ndivyo alivyokwenda kusema hapa, nendeni, nitakuwa pamoja na ninyi hata mwisho wa nyakati.
Jesus promises to be with us as we make disciples, as we minister the gospel in the world.
Yesu Kristo anakwenda kutuahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi tunapokwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake.
But this is, of course, Jesus, the risen Savior,
Na hii ndio wito ambayo Yesu Kristo ambaye ni Bwana ambaye amekwenda kufufuka amekwenda kutuitia.
the exalted Lord who has been given all authority, all power in heaven and on earth.
Yeye ndiye Bwana ambaye amekwenda kupewa mamlaka yote mbinguni na duniani pote.
This Lord Jesus is with us as we make disciples.
Huyu Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja na sisi wakati tunapokwenda kuyafanya watu kuwa wanafunzi wake.
Indeed, he has given us the power to continue the work that he began.
Na hivyo amekwenda kutupatia nguvu za kuendelea kufanya kazi ambayo yeye alikwenda kuianza.
Hearing these words, reading this word should give us great hope and courage as we obey him and make disciples as well.
Katika maneno haya tunapokwenda kuyatii yanakwenda kutupatia faraja na kututia moyo sana kama tutakwenda kufanya kile alichotuita tukifanya.
But now you know that making disciples is no easy matter.
Unajua, kama ujuavyo, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake sio jambo rahisi.
We often face discouragement and disappointment,
Tunakwenda kukabiliana na mafadhaiko na kuvunjika moyo.
rejection, even persecution.
Tunakwenda hata kusitakiwa na kutupiliwa.
But we don't give up, do we?
Lakini hatutoacha kufanya hilo,
Because the Lord Jesus, the exalted, powerful Lord Jesus, is with us.
kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda kutupatia nguvu ambazo ziko pamoja na sisi.
This is why Paul says over in 1 Corinthians chapter 15,
Na hivi ndivyo Mtume Paulo alivyokwenda kusema katika Wakorinto sura ile ya 15.
he gives us this command with the promise of God's power with us. He says here in verse 58 of chapter 15, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that in the Lord your labor is not in vain.
Ndio maana Mtume Paulo anakwenda kututia moyo kwa maneno hayo katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na verse ya 58 ama 58, anasema, basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure.
And why should we have such confidence? Why should we believe Paul when he says this?
Ni namna gani tunavyoweza kuwa na uhakika huu na kuamini haya maneno ambayo Paulo anakwenda kuyazungumza?
Why?
Why? Because Jesus has rose from the dead.
Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu Kristo amekwenda kufufuka kutoka wafu.
Because Jesus has defeated sin and death.
Kwa sababu Yesu Kristo amekwenda kushinda kifo na mauti.
And we will too.
Na sisi pia tutakwenda kufanya hivyo.
We too are called to finish the work that the Lord has begun.
Na hivyo tunaitwa na sisi kwenda kumalizia kazi ambayo Bwana wetu alikwenda kuianza.
And because we are in Christ, his victory is our victory.
Na kwa sababu tuko ndani ya Yesu Kristo, ushindi wake ni ushindi wetu.
And we can go into the world confidently and know that we can destroy death as he has.
Na tunaweza kwenda katika ulimwengu na kwenda kushinda mauti kama alivyokwenda kushinda mauti.
Literally, we can raise the dead to new life.
Na kweli tunaweza tukafufua wafu, kuwatoa katika maisha ya kale na kuwaleta katika maisha mapya.
Now, I'm not talking about the physical resurrection. That's for later.
Sijasema kuhusu kifo hiki cha mwili, hapana.
No, we are called to participate in the spiritual resurrection of dead men.
Tunakwenda kuitwa kwenda kufanya ufufuo wa kiroho kwa watu ambao wamekufa kiroho.
No, those men who are dead in their trespasses and sins.
Ni watu wale ambao wamekwenda kufa katika maovu ama katika dhambi.
As we go into the world and make disciples, we can see them become alive to God
Na tunapokwenda ulimwenguni na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, tunaweza kuwaona wao wakimrudi Mungu.
as the power comes through us.
Na kwamba kama jinsi nguvu inavyotujilia sisi pia.
Indeed, this is the power of the Holy Spirit at work through us.
Na hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazokwenda kufanya kazi katika ndani yetu.
Also in Acts chapter 1, verse 8, we see more of Jesus' final words to his disciples and to us.
Na pia katika Matendo sura ile ya kwanza tunakwenda kuona maneno ya mwisho tena ambayo Yesu Kristo alikwenda kuyazungumza.
Here's the promise of power from the Holy Spirit. He says, but you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the end of the earth.
Hii ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Yesu Kristo alikwenda kuziahidi. Tunakwenda kusoma Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na verse ya 8, anasema, lakini wakati Roho Mtakatifu atakapo washukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria na hata miisho ya dunia.
Has the Holy Spirit come upon you?
Kama jinsi Roho Mtakatifu anavyokujilia wewe,
Then you are his witnesses.
hivyo wewe unakwenda kuwa ni shahidi wake.
You are his witnesses called to make disciples.
Ni wewe unakwenda kuwa ni shahidi wake unayeitwa kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wake.
And you have the power of resurrection
Na una nguvu za ufufuo inayofanya kazi pamoja na wewe.
at work with you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us pray.
Acha tuombe.
Oh, Father, we thank you today that this power is ours.
Baba yetu ile Mungu, tunakushukuru kwa sababu mamlaka hayo na nguvu hizo zinakuwa ni zetu.
Father, may we be faithful witnesses going into the world, our world, to share the good news.
Baba, tunaomba tuwe mashahidi wako ili twende ulimwenguni na kutawanya, kutangaza habari njema yako.
Father, we want to see your power at work in our family, our friends, our neighbors.
Baba, tunataka tuone nguvu zako zikifanya kazi kwa familia zetu, kwa majirani zetu na rafiki zetu.
Thank you, Father, for this power that is ours through Jesus.
Asante Baba kwa nguvu hizo ambazo tumekwenda kuzipokea kupitia Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray.
Ni kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
As we conclude, I want to ask you, what do we say to this message that you've just heard?
Kabla ya kukamilisha, nataka tuzungumze kidogo kuhusu kile tulichokizungumzia mapema kuhusu ujumbe huu.
What is your response to the command of the Lord to go make disciples?
Jibu lako ni lipi kuhusu amri ya Bwana ambayo alikwenda kuitoa kwako ili uende duniani kwenda kufanya mataifa?
There's only one right response, and that is, here am I, send me.
Kuna jibu tu moja, mimi hapa Bwana, nitume.
God is looking for disciple makers.
Bwana anakwenda kutafuta wafanyakazi watakaofanya mataifa kuwa wanafunzi wake.
We're all called to be disciple makers.
Sisi wote tunaitwa kuwa watu wajumbe wa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake.
But you're wondering maybe, how can I be a disciple maker? How little old me?
Labda unaweza ukajiuliza ni namna gani mimi naweza kuwafanya watu wengine kuwa mataifa, wanafunzi wake.
Well, God promises you, as you learn the message, as you learn this gospel message, you can be a disciple maker.
Kama Bwana anavyokwenda kuzungumza ni kwamba unapokwenda kujifunza ujumbe huu ama maneno haya, unaweza kuwa mtu unayeweza kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wake.
And the best place to make disciples is in a small group.
Na ni sehemu nzuri ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu ni katika makundi madogo madogo.
As the coronavirus comes to an end, we're going to be able to meet again in small groups.
Na kwa sababu ya hali ya virusi vya corona hivyo tunashindwa kukusanyika, lakini karibuni tutakwenda kuanza kukusanyika tena.
I want every one of you to be in a small disciple-making group.
Ninataka kila mmoja wenu awe mfanyakazi, awe mtu ambaye anaweza kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake katika makundi madogo madogo.
I want to encourage you, if you have your house, you can use your house. Invite your neighbors, invite your friends in for a time of disciple making.
Ninaweza nikakuomba kwamba unaweza ukawafanya watu wengine kuwa wanafunzi wake kwa kupitia kufungua mlango wako wa nyumbani kwako na kuwakaribisha majirani na marafiki na kuanza kuwafundisha nao neno la Mungu.
We want to train the leaders as well.
Tunataka pia tuandae ama kuwafundisha viongozi, kuandaa viongozi.
Very soon we hope to have a small group leader training program that we'll tell you about and you can be part of.
Hapa hivi karibuni tutakwenda kuwa na programu ambayo itakwenda kufundisha watu namna gani ya kuwa viongozi wadogo wadogo.
You can make disciples.
Unaweza ukawafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu.
You can make disciples because Jesus is with you.
Utakwenda kuweza kuyafanya hayo kama Yesu Kristo anavyokwenda kuwa pamoja na wewe.
And through the Holy Spirit and by his power,
Na kupitia Roho Mtakatifu na nguvu zake, Mungu atakwenda kufanya kazi iliyo kubwa kwa ajili ya utukufu wake.
God is going to do a great work for his glory. Amen.
Amen.
I'm going to close this time with some announcements.
Tutakwenda kukamilisha kipindi hichi na matangazo machache.
I want to remind you again to stay in touch.
Ninakwenda nikukumbushe kwamba tuendelee kuwa katika mawasiliano.
Indeed, I miss seeing you all, and looking forward to that day when we can be reunited here at the church.
Kweli nimekwenda kuwamisi ninyi wote na tunakwenda kutazamia siku hiyo ambayo tutakwenda kukusanyika tena kwa pamoja hapa kanisani.
In the meantime, send in your praises, your prayer requests, your greetings to our info line. It's there on your screen.
Na kwa muda huu hapa katikati niombe kwamba mtume mahitaji yenu, maombi yenu ya mahitaji na shukurani zenu, sifa na kadhalika.
And if you're looking for help with locating your stimulus check or signing up for unemployment insurance,
Na kama unakwenda kutafuta namna gani ya kupata cheke yako kutoka kwa serikali ama kufanya maombi ya msaada wa kiuchumi kutoka serikalini kwa sababu umepoteza kazi,
you can use the line, the info line, or contact me. You all have my phone number. Just text me or talk to Solomon as well, and he can connect us.
unaweza ukazungumza na mimi kwa simu, ukanipigia simu tukazungumzia hilo, na unaweza ukazungumza na Solomon na anaweza kunijulisha na tunaweza tukashughulikia hilo.
Let's conclude our time with the word of benediction.
Acha twende tukamilishe kipindi chetu na neno la baraka.
He is risen.
Amefufuka.
He is risen indeed.
Amefufuka kweli.
And because he is risen,
Na kwa sababu amefufuka, una nguvu.
you have power. The power over the bondage of sin
Una nguvu dhidi ya vifungo vya maovu ama dhambi,
and the power to make disciples.
na nguvu za kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake.
God gives us this power through the resurrection.
Mungu amekwenda kutupatia nguvu zake hizo kupitia ufufuko.
In fact, we have all been raised spiritually, and one day we will be reunited. We will be united with our resurrected bodies.
Na hivyo kama tulivyokwenda kufufuliwa kutoka maisha maovu, siku moja tutakwenda kufufuliwa na kuletwa pamoja katika utukufu wake.
The resurrection has begun.
Ufufuko umekwenda kuanza.
Let's go spread the good word to all the world
Acha twende tulitangaze neno lake kwa ulimwengu wote
in the power of Jesus' name.
na kwa nguvu za Bwana wetu Yesu.
And let's conclude with these words that we always say together.
Acha twende tukamilishe kwa maneno haya ambayo tunayokwenda kuyazungumza kila wakati.
May God be gracious to us and bless us.
And make his face shine upon us. We want you to stay in touch, stay at home,
Nataka tuendelee kuwa katika mawasiliano na ukae nyumbani
so you can stay safe.
na uwe salama.
But through it all, we are stayed upon Christ Jesus.
Na katika yote hayo tunakwenda kusimama kupitia Bwana wetu Yesu.
Those who are stayed upon Christ Jesus, their hearts are fully blessed.
Wote ambao wamekwenda kusimama pamoja na Yesu Kristo,
Fully blessed.
mioyo yao imekwenda kujawa na baraka nyingi.
And we are finding, as he promised,
Na tunakwenda kupata yale aliyokwenda kuyaahidi.
perfect peace and rest.
Tunakwenda kupata amani ya kweli na pumziko la kweli.
Be blessed and see you next week.
Ubarikiwe na tuonane wiki ijayo.